Akili. Jamaa yule ana nyumba mbili, ana nyumba tatu, ana mapesa benki, ana mashamba na nini, ndio inaonekana akili. Subhanallah. Kuwa na mali, kupata mali ndio inaonekana akili, lakini wakati mwingine ukiangalia mazingira, mtu anaweza kawa chizi na akawa na mali vile vile bila hiyo akili. Kwani hukumu inasemaje ya kisheria? Kwa mfano, jamaa amefariki lakini mtoto wake alimwacha chizi, anarithi au harithi huyu? Huyu mtoto atarithi, sana sana atakuwa na wasimamizi wa ile mali yake, lakini anarithi chizi, lakini bilionea. Sasa ukiona kwamba kuwa na mali ndo akili, mbona huyu chizi kapata mali, ana mali? Kitoto kimezaliwa leo, baba yake kafariki, anarithi. Maanake haelewi chochote kinachoendelea duniani, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo akili sio hizi tunazofikiria sisi hizi. Yeye ana karatasi hili, ana karatasi lile. Unasikia sana leo tuko namna hiyo kiajabu ajabu. Tumetengenezewa mazingira basi kama tumekuwa kama wehu fulani hivi. Zimehamishwa akili zetu zikaelekezwa kwenye makaratasi. Makaratasi yana namba moja ngapi sijui 10, 5,000 ngapi. Sasa kwa hiyo yakini zimekwenda kwenye mapesa, dola, pound, sijui nini. Yale ni makaratasi yametengenezwa. Alafu huku akatengeneza mazingira mengine ili uyapate makaratasi haya kwa wingi, ndo mambo yake yatakwenda. Kwa hiyo inabidi uwe na karatasi, diploma. Lakini ukitaka zaidi uwe na karatasi nyingine kiduchu ambalo limesogea hapa. Karatasi inaitwa degree au shefango. Lakini hapo ukitaka zaidi hapo tena una hapo tena uende huko kwenye PhD na masters, yote ni makaratasi. Kwa hiyo ili upate makaratasi yale ambayo yanaitwa noti, inabidi uwe na makaratasi. Kwa hiyo mbio inakuwa kukimbizana na makaratasi ili upate makaratasi. Sasa kumbe habari sizo hizo kabisa. Watu waliishi bila karatasi la aina yote. Ukienda hapo watu siku utakuwa wanapiga kelele, njaa, si nini, mihogo hapo inaharibika hapo sokoni hapo, ndizi zinaozeana. Unasikia sana. Ukienda mapapai pale anatafuta mtu akula, lakini njaa. Sasa njaa vipi? Lakini ndio ishatengenezwa iwe njaa basi njaa. Nini karatasi? Sasa hiyo sio akili hiyo iliyokusudiwa hiyo. Akili hiyo ambayo hata kafiri anayo, hata mshirikina anayo, hiyo sio akili. Akili ile alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aqilu, mwenye akili, man ardha rabbahu qabla yalqah, yule mwenye kumridhisha Mola kabla hajakutana naye, huyo ndo mwenye akili huyo. Kinyume na hivyo, huyo kichaa au atakavyokuwa we huyo. Lakini kwa sababu hii dunia niko katika ghurur, iko katika khadaa, kuna ulevi wa aina mbili. Kuna hubu dunia, huo ni ulevi, mapenzi ya dunia, na kuna ulevi aljahlu, ujinga, mtu hajielewi, hajielewi yuko wapi wala anakwenda wapi wala nini atakufanyiwa. Sasa ulevi huu, ulevi ambao mbaya sana kweli kweli. Ulevi huu ima ujisogeze katika maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mitume alayhi salatu wassalam, ulevi unaweza kutoka. Dawa inatoa ulevi huo. Lakini ukiwa mbali na viwanja hivyo vya dawa, basi ulevi huu unakuja kutoka wakati wa sakaratil maut, ndio unamalizikia pale. Ushaingia pale katika vishindo vya kutolewa roho, ndio pale mtu anaanza tena kupiga piga kelele, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha, e Mola wetu sisi sasa tumeona, tumesikia, turejeshe tukatende matendo mazuri, inna muqinun. Sasa ndo tumepata imani, tumepata yakini wakati wa sakaratil maut. Usipofanya fikra hapa katika uhai wako, basi subiri uzindukani wakati wa mauti. Mtu anamaliza maneno, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, Mwenyezi Mungu sisi ushenzi wetu ulituzidi. Anakubali kama alikuwa mshenzi wakati wa sakaratil maut. Rabbana akhrijna minha, hebu tuachie kidogo, fa in udna fa inna zalimun, kama tutarejea tena yale tuliyoyafanya kiajabu ajabu, basi hapo tena utatutia hatiani, sie tuwe katika madhalim. Anamaliza maneno wakati wa sakaratil maut. Mara aseme wakati wa sakaratil maut, ya laitani qaddamtu lihayati, afadhali mimi ningefanya matayarisho ya yale maisha yangu hayati yanayoanza sasa hivi baada ya kutoka roho.
Anayajutia, kumbe mimi nilitakiwa umri wote huu matayarisho kwa ajili ya akhira. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu kazi yake kutahadharisha, anasema waandhiri nnasa yauma yatihim aladhab, watahadharishe watu siku watakaoingia katika sakaratul maut, shindo vya kutolewa roho. Faqulu rabbana akhirna ila ajalin qarib, Mwenyezi Mungu hebu tuachie kidogo, nujibu da'wataka, pale ndo ulevi umemtoka pale, ili tuitikie wito wako wa tauhid, kukupenda wewe Mwenyezi Mungu, kukuabudu, kukunyenyekea, kujikabidhi kwako, pale ndo najua hivyo. Wanatabia rusul, na tumfuate mtume. Sunna, tauhid, tauhid na sunna ndo malengo yetu, na hiyo ndo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'a rusul. Tukujibu wewe Mwenyezi Mungu kwa kufuata tauhidi kikamilifu na tumfuate mtume wako kwa kukaa, yani kwa kuishi katika maisha ya ibada kikamilifu. Allah anamuuliza maiti, alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, wewe nilikupa umri umri ambao angezingatia mwenye kuzingatia. Wajaakumun nadhir, waonyaji vile vile walikujia wewe, Qurani, mawaidha, mashekhe, vipi? Kalla, funga domo lako, wala tukallimuni, usiseme kitu mbele yangu hapa. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo wapenzi watukufu, hii juhudi yetu yote iwatoe watu katika ulevi, hubu dunia, mapenzi ya dunia, wajahalu na ujinga. Ilmu ni kumtambua Mwenyezi Mungu, ukamtambua mtume wake, ukaitambua akhira yako na dini yako. Hiyo ndio ilmu. Kinyume na hivyo ni ujinga fulani. Kwa hiyo juhudi yote ya mitume iko hivyo. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema nasu niyamu, watu wote wako kwenye ndoto maskini. Idha matu madha tabahu, wakifa ndo wanazindukana, natoka katika zile ndoto. Na habari ya ndoto hiyo unaijua, unaota mangapi katika ndoto? Ndio kweli alivyo hivyo. Hujasikia hapa kijiji mashuhuri, vijiji vya Nyerere vile, Geza Ulole, Mwanadilatu, Kibugumo, huko na babu mmoja taabani hali yake ya kimaisha, kalala kitanda chenyewe, teremka tukaze, ndio jina lake kinaitwa hicho. Maana inaweza kukuchenjia wakati wote, hata usiku inabidi uteremke ukazekaze kidogo. Sasa yule bwana alolala katika nyumba yake pale anaota tena ndoto yenyewe asubuhi, na ndoto za asubuhi inakuwa uongo mtupu, lakini ndo anaota kwamba yeye ndo kachaguliwa kuwa rais wa Tanzania. Anachagua na mawaziri wake pale, mabalozi pale na wakurugenzi wa idara mbalimbali, na huku pongezi kutoka nchi, yani anarukaruka mwenyewe. Mara yule mkewe kibibi kizee anambia, wewe babu, imekuwaje unatukoromea mpaka sasa hivi hapa? Toka kutafutie japo kipande cha muhogo kuna kifuu cha nazi, matumbo yanakwada, tumelala na njaa. Yule babu anasema inna lillah, umenipindulia serikali yangu yote. Mwenzio nilikuwa rais hapa, na mawaziri wangu na mabunge na mabalozi, lakini maskini baada ya ndoto kumalizika hata nusu kilo ya sukari ndani ya nyumba hana. Rais huyo. Dunia ndio hivyo hivyo. Haya maisha yako hivyo hivyo ndugu zanguni, ulevi hivyo hivyo wakati wa sakaratul maut. Mke wangu, mtoto wangu, mali yangu, shamba langu, akiingia Israeli hakuna iko, lakini ndoto tu. Yanafunguka mambo mengine tena kuliko hata hayo. Ndoto anasu niyam. Hasa lengo ndugu zangu hizi harakati za dawa hizi, watu kuwatoa katika huo ulevi, atoke mapema. Kinyume na hivyo ulevi utakuja kumwishia wakati wa sakaratul maut. Kinyume na hivyo ulevi huo utakuja kumwishia kule kwenye kaburini kule. Hakuna ulevi mbaya kama ulevi huo. Ndio Mtume anasema al-aqilu, mwenye akili, man arda rabbahu qabla yalqa, na Allah haridhiki na chochote kwa mja wake, si mali yake, si ukoo wake, si cheo chake, si nasabu yake, si sura yake, si chochote, bali Allah ataridhika kwa kitu gani? Al-iman wal a'mal. Bas, uwe na imani iliyokamilika na matendo mazuri yaliyokamilika, ukajipinda kisawasawa katika hilo, bas Allah anaridhika huo utakapokuwa. Kwa hiyo ndio utakiwa ndugu zanguni, hiyo ndio akili hiyo. Jambo la pili Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wal-aqilu man bana qabrahu qabla an yadkhula, yule mwenye kulijenga kaburi lake kabla hajaingia.
Shekhe, kila dakika moja, sio dakika moja, kila pumzi moja, ima hiyo pumzi na hiyo dakika na hiyo hatua itapelekea kaburi lako kulifanya shimo miongoni mwa shimo ya moto au viwanja katika viwanja vya pepo. Hivyo ndio amali zako ndio zinafanya hivyo, si sura yako, si chochote. Amali zako kila dakika moja, kila hatua moja, kila pumzi moja, hii inaweza ikafanya kaburi lako likawa shimo miongoni mwa mashimo ya moto au kiwanja katika viwanja vya pepo. Nategemea hiyo hatua yako umeitumia vipi, hiyo pumzi yako umeitumia vipi, hiyo dakika yako umeitumia vipi. Na kwa kuangamia, dakika moja inaweza ikamwangamiza mtu na kwa kufanikiwa dakika moja inaweza kumfanya mtu akafanikiwa. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo fikra ya akhira, na mtu kawa na fikra ya akhira, basi Mwenyezi Mungu kwanza zawadi anazokupa zawadi tatu ukiwa na fikra ya akhira kisawasawa. Kitu cha kwanza nakupa anishatatu fil ibada, uchangamfu katika ibada. Utaichangamkia ibada, utakwenda utakwenda mpaka unakuwa na raghba, unakuwa na hamu ya ibada, mpaka vile kujichosha kwenye ibada, wewe una raha hiyo Mwenyezi Mungu atakupa, lakini wewe una fikra ya akhira. Mwenye fikra ya dunia hawezi kupata hiyo. Jambo la pili nakuja arriqa wallinu fil qalb, anapata ule ulaini katika nafsi yake, katika moyo wake, anakuwa laini, anakuwa nafsi yake manake yenye kuathirika na mambo ya kheri, yenye kukimbia shari namna hiyo. Na mwisho Mwenyezi Mungu anakupa zawadi kubwa kwa ila anakupa taufiki ya kutubia kabla hujaenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatan qabla al-maut. Kinyume na hiyo fikra ya akhira hana, basi nakuwa zito zito, zembe kwenye ibada. Zembe kweli kweli, maskini ya Mungu, linajiburuza buruza. Hiyo kwa sababu fikra ya akhira haipo, na moyo lenyewe ndio itakuwa moyo sugu, haliathiriki na habari za peponi wala haliathiriki na habari za motoni. Basi hivyo linakuwa namna hiyo. Na toba nitatubia kesho, Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, ndio anakuwa namna hiyo mtu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ibn Hajar al-Asqalani anasema mtu yule mtu ambaye mwenye kuwa na sifa nne au mambo manne haya, ile hasara yake na kuangamia kwake hakuna shaka yoyote, na anaelekea kwenye bonde la maangamivu. Yuko mlimani anakwenda kwa spidi kuelekea kwenye mabonde ya uangamivu. Yule ambaye katika matendo yake anaangalia kheri zake za nyuma zilizopita zile, hakumbuki maasi aliyoyafanya nyuma, yeye anaangalia kheri zake. Mwaka ule nilifanya vile mimi bwana, au vipi, nilimpa hivi, nilimpa vile. Kwa hiyo mwenye kuangalia kheri zake, mambo yake ya kheri ya nyuma, na akasahau maasi yake ya nyuma, alafu katika mambo ya dini anaangalia wa chini yake, haangalii wa juu yake, yeye anaangalia wale wa chini yake. Mimi bwana kipindi cha swala hakinipiti, lakini yule jamaa yule bwana yule mpaka Ijumaa ndo anaonekana msikitini, anamwangalia yule dhaifu. Na shetani anapocheza na nafsi, na yule naye katosheka na Ijumaa yake. Mimi hakuna swala ya Ijumaa hata moja ilionipita, lakini ile jamaa ile mpaka Idi. Unaona bwana? Na huyu wa Idi naye vile vile naye katosheka na swala yake ya Idi, kwambia mimi Idi gani mimi nimepita? Sio Idi ndogo wala kubwa. Lakini ile jamaa ile mpaka mazikoni. Unaona bwana? Kwa hiyo kila mmoja yeye wanaangalia wale wa chini yake. Sasa huyu mwenye kuangalia, baada ya kuangalia wa chini yake, mimi naswali swala tano, wenzangu kina Said bin Musayyib rahmatullahi ta'ala anhu anasema ma fatatni takbiratul ula mundhu 40 ama, takbira alula mi haijanipita muda wa miaka 40. Imamu Allahu akbar na mimi Allahu akbar, wama adhana muadhinun mundhu 20 sana illa wa ana fil masjidi, haijaadhiniwa adhana ya aina yote muda wa miaka 20 isipokuwa adhana zinanikuta msikitini.
Allahu Akbar.
Au hawaangalii? Na katika dunia anaangalia wa juu yake. Katika dunia anaangalia juu yake. Mimi nina chumba cha kupanga, yule mwenzangu ana nyumba yake mwenyewe. Mimi na kishamba kidogo, yule ana shamba kubwa. Mimi nakaa hapa nini sijui, yeye mwenzangu anakaa mjini, anakaa gorofani. Basi anaangalia wa juu tu. Kila kitu kwake yeye, nyimbo yake yeye afadhali ya jana kuliko ya leo. Hiyo jana ilipokuwa afadhali, bora ukushukuru. Kila siku afadhali ya jana kuliko ya leo. Na kwa namna hiyo. Kwa hiyo yule katika mambo ya dini akaangalia wa chini yake, na mambo ya dunia akaangalia wa juu yake, huku anakumbuka mema yake yaliyopita, anasahau maovu aliyoyafanya. Huyo mtu kahasirika. Kwa hiyo alaqilu, mwenye akili, man bana qabrahu qabla yadkhula. Kaburini pale kuna kasheshe.
Adhabu zinaanza hapa hapa wakati wa sakaratil maut. Hizo adhabu zinakuwa adhabu endelevu. Unaona mtu akitolewa wakati anapelekwa kaburini akiwa mtu wenyewe muovu muovu, anasema aina tadhhabuna bi, jamani mnanipeleka wapi? Tukupeleke wapi? Utakwenda huko huko. Akiwekwa pale kaburini, kaburi lenyewe anambia la kunta akhbatha man yamshi ala dhahri, katika watu waovu washenzi walikuwa wakitembea juu ya mgongo wangu ni wewe. Sasa umefika huku utaipata fresh, utaona fasaufa tara kaifa san'i laka, utaona nitakufanyia. Annar yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, wanakokwa motoni pale asubuhi na jioni. Wa yawma alqiyamata yuraduna ila ashaddi aladhab, na kisago kinasubiri siku ya kiyama. Hiyo ndio habari. Bwana mmoja ananiambia hiyo habari ya kaburi naona inapingwa na Qur'ani yenyewe. Sasa adhabu ya kaburi sio imethibitisha. Anasema huoni pale Mwenyezi Mungu anasema watu akija kufufuliwa wataulizana wakisema man ba'athana min marqadna hadha, man ba'athana min marqadna, nani katuamsha hapa? Alafu wenyewe watajibu hadha ma wa'adana arrahmanu wa sadaqa almursalun. Hizi ndio zile habari ambazo alotuahidi Mwenyezi Mungu na mitume kuzithibitisha kusema ukweli. Kwa hiyo inaonekana man ba'athana, nani katufufua hapa katuamsha, min marqadina, marqadi ni malalo. Kwa hiyo watu watakuwa wamelala. Sasa mtu anaweza kuwa amelala afu akaadhibiwa akahisi hiyo adhabu. Hiyo ndio habari. Yusuf tafahuma. Angalia katika tafsiri, mtu pale kaburini adhabu ipo. Adhabu ipo kama hiyo aya tuliyosoma, annaru yuraduna alaiha, watakokwa kwenye moto hapo, ghuduwa wa ashiya, asubuhi na jioni. Wa yawma alqiyama, baada ya kufufuliwa tena, yuraduna ila ashadil adhab, kisago chengine kinasubiri huko, inakuwa kama mkaa. Mkaa pigwa moto huko Msanga wapi, unatoa guniani, ukiletwa mjini kibiriti, jivu tupu, ndio hivyo hivyo. Sasa hiyo aya ina maana pale kaburini adhabu zipo, adhabu zipo zinaendelea hizo mpaka pale litakapopigwa barabanda baragumu lile la mwanzo lile la jaati sakha tammatul kubra, lile baragumu likipigwa lile ndio watu wote wanakufa, ndio kuna kulala. Baada ya kulala huko likipigwa lile la kufufuliwa lile ndio mambathana min marqadina hadha. Lakini hapa kabla hayo mabaragumu hayo, pale maisha yapo kaburini, mwenye mabalaa mabalaa yake na mwenye kheri mwenye kheri zake. Ushahidi tumeona huo aya ya kuthibitisha adhabu, lakini aya ya kuthibitisha neema. Huyu bwana huyu Habibu Najjar alikuwa anasemaje? Kapigwa na jamaa wamemuua, anasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Maneno haya yanazungumza baada ya kufa au kabla ya kufa, Sheikh wangu?
Baada ya kufa.
Laita qaumi ya'lamun, watu wangu wangejua bima ghafara li rabbi, ule msamaha alionipa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, waja'alani minal mukramin, na akanipa heshima iliyokuwa kubwa kabisa. Hii baada ya sakarat, baada ya kufa. Kwa hiyo kaburini neema zipo. Ndio hilo anasema jahannam haqaha, durzakh haqaha, jannat haqaha, garnamane marke dak.
Allah.
Moto upo, adhabu za kaburi zipo, pepo ipo, neema za kaburi zipo. Huamini kufa ukaone, siamini wewe. Pata chaljaega, pata kuipata fresh huko. Kwa hiyo wapenzi watukufu, kina mama na wengine, lengo la hizi harakati tutoke katika ulevi, ghurur, hii khadaa ukajiona ushafika, na hiyo ndo akili. Walaqilu man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Kumbatia, shereheka. Lakini inakuangalia tu dunia inakuchora chora. Hakuna mchoraji mzuri kama dunia, nakuchora chora tu, siku mbili tatu, pindu chali, kafukieni huko. Dunia imetulia tu, hakuna hata siku moja tukasikia kwamba leo jua kidogo limechelewa kutoka kwa sababu profesa fulani kafa. Kuna habari hiyo. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim Wa na'matin kanu fiha fakihin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu mundharin. Wangapi wangapi hamuwaoni nyinyi vipofu? Taraku min jannatin, wameacha mabustani, wa zuru'i, mashamba makubwa makubwa, wa maqamin karim, majumba hayo yenye thamani, mahekalu kweli kweli. Wa na'matin kanu fiha fakihin, neema za aina mbalimbali wenyewe walikuwa kitamba na kijiona wameshawin, wameshinda wao ndo wao. Wanaondoka katika dunia hii. Fama bakat alaihim as-samaa wal ardu wama kanu mundharin, hakuna ardhi iliyolia wala mbingu wala hakuna yote aliyowajali. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo wapenzi watukufu, wapenzi watukufu, watu maandalizi ya kweli ya akhera yao kabla sakaratil maut. Maandalizi hapo inatakiwa tauhidi ya kisawasawa, kumpenda Allah, kumwomba Allah, kumwabudu Allah, kumnyenyekea, kuwa mkweli, kuthamini neema alizokupa, ihsani aliyokufanyia, kumshukuru Allah na kumwomba msamaha, kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil. Allah anasema hadha sirati, hii njia yangu mimi tena iliyonyoka, ifuateni hiyo. Tena mkafuate vichochoro chochoro, sijui mila yetu, wazee wetu, sijui nini, hiyo habari achane nayo, wa kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, malengo yake ndo hayo hayo. Taghayyiru al-yaqin wa taghayyiru tariqa. Kubadilisha njia, yaqin, yaqin, baada ya kuelekea viumbe mwelekee Muumba. Taghayyiru tariqa, kubadilisha njia, njia moja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taghayyiru alhadaf, kubadilisha yale malengo, malengo yako yawe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jazba zako za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio habari. Allahu akbar. Maandalizi kujipinda kisawasawa. Swala, maandalizi makubwa ya akhira ni swala, Sheikh. Swala na zile zote zilizozunguka swala za fardhi, sunna zake zile, kabli ya, baadhi ya, ishraq, duha, qiyamul layl, visimamo vya usiku. Haya maandalizi ya akhira hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea uwanja manake safi kabisa, lakini watu wenyewe ndio hivyo. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma, mwenye kuswali 12 raka, raka 12 usiku na mchana, hizo ndani ya masaa 24, bana Allahu lahu biha baitan fil janna, anajengewa bonge la jumba peponi. Ummu Habiba radhiallahu ta'ala anha anasema tangu wakati nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia habari hizi, hizo raka 12 mimi sijaziacha hizo. Tangu niko kwake mpaka Mtume amefariki, sijaziacha hizo raka 12 hizo. Ummu Habiba radhiallahu ta'ala anha huku anasema man salla dhuha bana Allahu lahu biha qasran fil janna, mwenye kusali salatu dhuha inaanzia rakaa 2, 4, 10 mpaka 12, jumba peponi anajengewa. Kuna swala inaitwa salatul awabin. Salatul awabin ni rakaa 6 inaswaliwa baada ya maghrib. Hadithi kaipokea Imam Tirmidhi, Sunanu Tirmidhi. Kuna mijamaa inapinga pinga, basi tusoma vikaratasi vyao, wanajua wao ndio wanajua kila kitu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuswali 6 rakaatin udila 12 ibadata 12 sana, hizo rakaa zake 6 zinakuwa sawa na ibada iliyokubalika ya funga na saumu na nini, ibada zote namna ya miaka 12. Wameswali rakaa 6, ibada ya miaka 12 unaandikiwa. Allah akikudumisha. Jana kuna kidume kimoja amekutana naye, anasema tangu hadithi nilipoisikia muda wa miaka 6 hakuna hata siku moja nikaacha hizo rakaa 6 hizo, na miaka 6 sasa hivi. Juzi katokea shetani mmoja akamwambia, umeipata wapi? Ndio kanijia mbio, kaambia habari ndio hizi, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi, haina shaka yote hiyo. Mwenye kuswali rakaa 6 baada ya magharibi, udila ibadata 12 sana, na kwa sawa na ibada ya miaka 12. Ukipiga muda wa miaka 5 unaandikwa ibada ya miaka 60. Hiyo ndio habari. Na hii ofa hizi kwa sababu si umri wetu mdogo, ndio Mtume akatupatia ofa hizo. Kwa hiyo wapenzi watukufu, lengo ndio hilo. Kelele nyingi, Elimu nyingi, lakini ilmu kama ilmu peke yake, soma mpaka mbingu ya saba, kama amali hakuna haikutoshi, haikusaidii chochote. Utakuwa wewe una silaha tu, mfano mtu yuko maporini huko ana masilaha yake, ana Kalashnikov, mama bunduki yale, mamishale yale, lakini ndo anayo kayashika tu, hayatumii. Simba unasemaje? Ndio alitomvamia yule kwa sababu kashika silaha, shekhi wangu, lazima atumie. Kwa hiyo ilmu kama ilmu bila ya amali, hiyo ni majanga makubwa, tena majanga yake ukubwa wake kuliko hata hiyo jahili. Hayo ndivyo hivyo, kina mama, tufanye maamuzi ya kweli. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, siku ya leo wale wa kweli ndio ule ukweli wao utawasaidia.
Allah.
Ubabaishaji, thumma amanu thumma kafaru, zile ibada za mguu nje mguu ndani. Kichanganyika na mafasiki na wewe unakuwa fasiki fulani vile vile, mchanganyo ndio tunakwenda nao. Kichanganyika na wacha Mungu cha Mungu fulani na wewe umekuwa mcha Mungu. Hakuna ibada anazokasirikia Mwenyezi Mungu kama hizo. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfa, kuna watu wengine wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kubipubipu, kwa mazingira, ibada za mazingira hizo, ibada zinazoongozwa na matamanio, akitaka atafanya, asipotaka basi. Wakati wanakuwa hivi kinyonga, ibada za kinyonga kinyonga na badilika badilika, mbele ya wenzie yuko hivi, peke yake yuko vile, mchana yuko hivi, usiku yuko vile. Yaabudu Allah harf, wanamwabudu Mwenyezi Mungu hivyo. Inasabahu khairun itma'anna bih, mambo yake yakienda vizuri basi mashaallah yuko mstari wa mbele. Wa inasabatu fitna, akipata mitihani kidogo nqalaba ala wajihi, anakula kona, haonekani tena, mzembe, hana cha sunna, hana cha dhikri, hana cha dua, hana cha nini.
Bana bana, nafsi yangu haitaki.
Ala, kumbe unafanya kwa sababu ya nafsi, maana ndio iliyokuumba hiyo nafsi. Allah anasema khasira dunia wal akhirah. Ibada za namna hiyo mtu huyo amekhasirika duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusranul mubin, ni khasara iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo atakiwa maamuzi. Akhira kina mama nataka maamuzi ya kweli. Man kana man kana kana. Inasemaje ile aya? Waman arada al-akhirah. Kwanza hiyo sharti ya akhira. Waman arada al-akhirah, mwenye kuidhamiria akhira. Akhira lazima udhamirie fikira yako ya akhira, na akhira inategemea kwa amali. Kujiangalia masaa 24, porojo ngapi, upuuzi ngapi, wakati kiasi gani nimeupoteza. Kwa hiyo akhira, wa man arada al-akhira, mwenye kuidhamiria akhira. Kwanza ufanye maamuzi katika nafsi yako, mabadiliko. Mimi nabadilika. Usane kuna mtu atakubadilisha, hubadilishwi na mtu wala yeyote. Maamuzi ya mabadiliko wewe mwenyewe ukifanya, sasa mimi naamua kubadilika, Allah atakubadilisha. Tulikuwa katika kikao kimoja, akasema bwana jamaa moja, mimi nakupeni tiba ya kutaka kubadilika. Ukitaka kubadilika wewe fanye hivi. Tukasema huyu profesa sijui anataka kutoa tiba gani. Akasema nenda kwenye kioo jiangalie vizuri, alafu mwambie yule mwenye kioo yule yule kaja, wewe ndio unatakiwa ubadilike. Sijui atakuwa nani hapo, osha wangu. Hautakuwa kama yule chizi. Chizi moja alikuwa linaangalia kioo likasema me tu ho gaya he or tu me kaha hu. Anasema mimi ndo nishakuwa wewe, hasa mimi mwenyewe niko wapi? Najiangalia kwenye kioo namna hiyo. Sasa sio hivyo shekhe, jiangalie, jipime, fanya maamuzi. Ndio habari. Jihesabu mwenyewe. Jamaa mmoja alikuwa juu ya farasi na farasi wake kama 20 hivi, na mmoja akampanda. Likihesabu kule na hesabu, anahesabu wale, mbona wamepungua hawa 19? Akishuka akianza tena kuhesabu anaona 20. Akipanda, akipanda,
19.
Mbona 19?
Shekhe jihesabu na wewe utapata 20. Sasa ndio hivyo, tujiangalie. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya anasemaje?
Wasala hasaya.
Man arada al-akhirah, mwenye kuidhamiria akhira. Sio kudhamiria tu alafu baada hapo wasaalaha sa'yaha. Hiyo ndio habari hiyo. Watu wanacheza cheza. Akaiendea mbio hiyo akhira, sa'yaha, namna mbio za akhira, sio mbio zako wewe. Allah angesema sa'yahu, namna mbio zake, basi ingekuwa mambo mepesi. Wewe lipua lipua, subiri janna. Lakini sa'yaha, namna mbio ya akhira, na kila kitu kina mbio zake. Wewe unaotaka udaktari, kuna mambio kiasi gani utakwenda mpaka upatio? Ndio mbio zake.
Kwa hiyo mbio za kidunia zinajulikana. Ukitaka mpunga uende mbio kiasi gani, ukitaka muhogo uende mbio kiasi gani, lakini ukitaka akhera lipua lipua, Fatiha, unasubiria janna. Hakuna habari hiyo. Wasaalaha saaha, kaiendea mbio hiyo akhera, namna mbio za akhera zinavyotaka. Wa huwa mumin, hali ya ikhlasi, ana ikhlasi, ana yaqini, hayumbi, hayumbishi, ana istiqama. Faulaika kana sa'yu mashkura. Hizo mbio zao hizo Allah atazithamini. Wamepita kina mama kwenye misimamo yao. Ummu Atiya radhiallahu ta'ala anha, siku moja habari zake kubwa imama. Kwa ufupi, fanya msafara mmoja mkubwa mpaka kule Kubrus, chini kule ya Uturuki kule Cyprus kule ametoka mama Ummu Atiya huyo. Maskini kaanguka kwenye farasi au ngamia alokuwepo, kafikia kichwa, amefariki pale. Kaburi lake liko kule, limeandika qabru mra'atin saliha, kaburi la mwanamke mcha Mungu ili hapa ili Uturuki huko, toka Madina mpaka huko. Huyo dada yake Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala, na Ummu Sulaim mwenyewe mnamjua msimamo wake alivyokuwa yule mama. Msimamo wake wa ajabu kabisa. Ummu Sulaim kaja kuposwa na tajiri mmoja, lakini enzi zile Muislamu alikuwa anaweza kuolewa hata na mshirikina kabla kushuka uharamu wa jambo hilo. Yule baba anaitwa Abu Talha akaingia kwa vishindo pale, sema amekuja kukuoa na vile vyote ninavyovimiliki ni vyako wewe. Anambia kwa nasikiliza wewe, ala tadri au la ta'lam anna alihaka alladhi ta'buduhu nabata min ash-shajar, hivi wewe si unafahamu wewe au ufahamu ile jambo kwamba ile misanamu ile miungu yako unayoiabudia ni mijiti imetengenezwa mimbao mijiti ile iliyotaota, hujui hilo? Jamaa anatingisha kichwa, anaambia ala tastahi an ta'budu ash-shajar, hivi wewe mtu na akili yako huyu huoni haya wewe kwenda kuliabudia jiti unalitengeneza mwenyewe wewe vipi? La in aslamta fala uridu minka sadaqan ghairahu, kama wewe utasilimu mimi sina haja ya mahari yoyote zaidi ya kukusilimu kwako.
Wow.
Hiyo ndio habari. Analetewa mamilioni napiga dawa. Leo mazingira ni kama hayo shekhi wangu. Binti wa Kiislamu anashawishiwa hata na kafiri na yuko tayari kuacha hata Uislamu wake. Kule ule anaacha mamilioni, anaacha mabilioni, anaambia umesilimu, haya uko kusilimu ndo mahari, sina haja sentano yako. Hutaki kusilimu, kwenda zako na dunia yako. Hiyo ndo habari. Watu wa akhira hao. Watu wa akhira hao. Hansa radhiallahu ta'ala anha tayarisha mabinti yake, watoto wake wa kiume, anaambia nyinyi watoto wangu nyinyi wa kiume nyinyi, mimi sijamdhalilisha baba yenu wala kumfanyia khiana ya aina yote. Sasa kesho nyinyi mnaingia katika jihad, mwende mpambane huko, mmoja baada ya mwingine afe shahidi, aende akafe katika fi sabilillah, ili siku ya kiyama mimi nijifaharishe kwamba mama wa mashahidi wangapi? Wanne. Sio mama wa waosha vidonda sita, au shekhi wangu, mashahidi. Ndivyokuwa hivyo. Jazba hizo. Subhanallah. Kwa hiyo kwa ufupi, kina mama, lengo litakiwa tabdil, mabadiliko, yakini zihame kutoka duniani zielekee akhera, zihame kwa viumbe zimwelekee Muumba. Zihame kwenye makorokoro zielekee amal. We thamani yako ni amal, thamani yako iko kwenye swala, thamani yako iko kwenye dhikri, thamani yako kwenye istighfar, thamani yako katika kumswalia Mtume, thamani yako katika kusoma Qur'an, thamani yako katika kisimamo cha usiku, thamani yako iko katika kufanya muamala wako mzuri na Allah, thamani yako katika kufanya muamala wako mzuri na viumbe. Hebu kuwa bwege kidogo kwa ajili ya Allah, jiangushe kwa ajili ya Allah. Man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, yule atakayenyenyekea akajitupa akajiangusha kwa ajili ya Allah, Allah atamnyanyua. Kwa hiyo silman qata'aka, ungana na alokukata. Afa man dhalamaka, samehe alokudhulumu. Ahsin man asaa ilaika, fanye wema alokufanyia unyama. Afi man haramaka, mpe asiyekupa. Kuni madhulumatan wala takun dhalimatan, wewe kuwa kubali hata wewe mwenye kudhulumiwa, lakini usidhulumu mtu. Mashtumatan, mwenye kushutumiwa usishutumu mtu. Madhmumatan, mwenye kutukanwa usimtukane mtu. Safari yako ya akhira kesho kutwa tu, innahum yarawnahu baida wa narahu qariba, iko karibu sana ya safari. Na Allah alishatuambia tamanga, Man kana yarju liqaa Allah, yule mwenye kuwa na matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu, fa inna ajala Allahi laat, aelewe huu muda uko karibu sana. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, yule mwenye kufanya mihanga anafanya kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, hanufaiki Mungu wala hana madhara Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yarju liqaa rabbih, yule mwenye kutarajia makutano ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan saliha, ajipinde kwa kutenda matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa vyovyote, kwa hali yoyote. Mwisho wa Kahfi namalizia hiyo. Kwa hiyo inshallah, ina mama, habari ndio hizo, na mabadiliko haya yatapatikana katika yale mazingira ya mtume. Mitume wote walikuja, kilicholeta mabadiliko katika dunia na ulimwengu ni dawa. Dawa kisawasawa ikawasogeza watu kwenye ibada. Ibada zikawafungulia watu neema za dunia na akhera. Watu hatuelewi pale Allah aposema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, watu wangemwamini wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Basi hivyo hivyo kama ilivyokuwa takwa ni sababu ya kuteremsha baraka za mbinguni na ardhini, maasi ni sababu ya kuteremsha majanga na laana za mbinguni na ardhini. Hivyo hivyo, wama muhiya barakatun ala al-ardhi illa bimaasi llah, haikuondoshwa baraka katika ardhi isipokuwa kwa maasi, watu wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tauhid, sunna zikikaa kisawasawa, hizi zinaleta neema. Inakuwa wewe sio kupaparika, bali wewe unakuwa kuwasaidia wengine. Ndio hiyo khidma hiyo. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Kwa hiyo siku chache hizi, haya mambo yanataka masafa, yanataka maamuzi, kujifunga vibwebwe zaidi. Kwa hiyo wale kina mama waliotoka siku tatu weke nia madhubuti kwamba haraka iwezekanavyo wanaenda kutayarisha makundi kwa ajili ya siku 40. Siku 40, siku 40. Ukimtaja mtu dini siku 40, sasa siku 40 hapa nini hapa watoto sijui nini, maneno 10,000 kidogo. Sogea kule Muhimbili kaangalie, mnaambiwa mama huyu hapo unamuona huyu hapa, ana mwezi wa 4, amjua anaotoka, amjua anaoingia. Sasa vipi? Mambo mengine kusema natisha, kufungua fungua midomo ukajifanya wewe ndio malkia fulani katika nyumba, bila wewe halikai jambo, halikai sawa. Wako kule Mwenyezi Mungu kaweka kule. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwepesishie, lakini tuwe na nia madhubuti. Sio na hivi juhudi ya dini, juhudi imekwenda hasa kwa mihanga kina mama. Hao Pakistani habari zao kubwa. Sisi tulishuhudia siku moja tumekwenda kwa bwana mmoja kumfuatia kule tashkili Pakistan, siku 40 tu akaanza kupiga piga cheka. Unajua bwana, mke wangu wa leo kesho. Yaani alikuwa mjamzito yule mke. Sasa yule mama anamjua jamaa kashachezwa na shetani. Akatoka akamkusanyia vitu vyake, begi lake, akachukua, chukueni na huyo mchukue, mwambieni anazaa yeye au nazaa mie. Hata kama kuzaa unazaa huyu, wewe kinakutumisha kitu gani? Kwani wewe ndio unaingia leba na ndevu zako hizo? Kwa sababu yule mama yule anayakini kwamba kuwepo kwa yule mwanamume Allah lile alilokadiria hawezi akalizuia, na asipokuwepo lile aloandika Allah ndio hilo hilo, anayakini yake. Kwa hiyo inshallah watu wafanye maandalizi kisawasawa, siku 40 inshallah, fanye tashkili hiki kipindi kichache, mjifundishe mambo ya mbalimbali. Mtu mama akiwa nyumbani kuna amali gani, fanyane mudhakara, sahihishe mambo yenu, mambo mbalimbali. Alhamdulillah mko hapo na vijana hao, hasa katika mambo ya Qur'ani, mambo ya ibada kwa ujumla, dua za aina mbalimbali, muwebize kwa hilo, inshallah itakuwa faida kubwa, na mfanye maamuzi kwamba iwe iwavyo, hii kazi ya dawa ndio makusudio ya maisha yetu mpaka tunakwenda makaburini inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ya man yara ma fi dhamir wa yasma', anta al-mu'id li kulli ma yatawaqqa, ya man yurja li shada'id kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza', ya man khaza'ina rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khayra indaka ajma', ma lana siwa faqri ilayka wasila, فبالإفقار إليك فقرنا ندفع، ما لنا سوى قري لبابك حيلة، فلا يردد في باب نقرأ، ومن الذي ندعو ونهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع، حاشا لجونك يقطع عاصية، الفضل أجزل والمواهب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يهب لنا كل ما نريد، ويسر لنا يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك في جميع ما نتمنى، وسخر لنا عبدا من خزائنك من يقضي جميع حوائجنا، واهدنا واهد بنا واجعلنا سبيلا وسببا لمن اهتدى. اللهم لك الملك كله ولك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله.
Amin.
نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jazakallah. Ya, vipi salama? Mashaallah.